Onana anapiga pasi anaisusa. Nione unaona kabisa ni kwamba wachezaji
Amekuwa
Onana ndo amekuwa Messi wa Bongo.
Messi wa Bongo.
Utamfananisha na nani Onana? Yaani huwezi kumfananisha mchezaji yoyote Bongo. Onana tulikuwa tunasema Onana anacheza hivi hivi, lakini alikuwa bado hajapata mtu sahihi wa kumuonyesha kwamba wewe unatakiwa ucheze hivi. Ameenda kuonyesha nafasi yake Onana kama Onana. Sasa hivi tunaenda kumuona Onana yule ambaye kila mechi atatufurahisha. Unajua Onana ana vitu vingi. Chenga anajua, yani anajua kuuchezea ule mpira, anaufanya mpira unakuwa mwepesi, lakini sio mwepesi mpira, lakini yeye anakuonyesha huu mpira ni mwepesi sana. Kwa hiyo tunaenda kumuona Onana yule ambaye tukija uwanjani tunamwimba Onana. Umeona kikosi cha Simba sasa hivi kilivyo? Onana akipewa pasi, kama alivyosema ndugu yangu, anapiga pasi za kuzisusa. Yaani zile pasi kabisa unaona hii pasi kapewa pasi nzuri, anaipiga kwa kuisusa. Anaonyesha vile vitu ambavyo anavyo. Ndio maana kila nafasi unatakiwa uionyeshe nafasi yako. Sasa labda niwaambie salamu hizi ziende zikawafikie kwamba Onana ndi yule ambaye tulikuwa tunamuimba kipindi tunamtambulisha, amerudi upya. Onana ni yule ambaye tulikuwa tunasema kwamba tuna Cristiano Ronaldo au Messi. Yaani tunaenda kumfananisha na wachezaji wote wa Ulaya.
Ukimchukua Messi, ukimchukua Ronaldo, ukimchanganya unampata Onana.
Sijui umenielewa? Kumbe wao wanawahi kunielewa. Ukimchukua Ronaldo, ukimchukua Messi, unaenda kumpata Onana aliyong'aa, Onana mpya. Unaona Onana sasa hivi tunaenda kuona mpaka umuhimu wa dread zake ambazo amezitengeneza kichwani. Yaani kila kitu kwa Onana tunaenda kuona.
Okay, unazungumziaje baadhi ya nafasi ambazo za magoli ambazo ameweza kuzipoteza katika mchezo wa leo?
Nazungumzia hizo nafasi, kikweli nimeziona nafasi amepoteza wachezaji baadhi, lakini naamini watazifanyia kazi kwa sababu hata zile nafasi walikuwa wanapoteza nilimuona kabisa kocha akaonyesha reaction, amechukia. Kwa nini mnapoteza nafasi kama hizo? Sio nafasi za kupoteza hizo. Nafasi kama hizo tukienda kuzipoteza kwenye timu ambazo ni inajua kutengeneza nafasi na kufunga haraka, tunaweza tukaadhibiwa.
Okay. Wiki kadhaa nyuma mlikuwa na vilio vingi sana, baadhi ya mashabiki wakililia kwamba viongozi kwenye eneo la viongozi kuna shida, wengine wakiwa wakilalamikia katika eneo la benchi la ufundi kuna shida. Mmeletewa kocha, vipi mpaka hivi sasa bado mna kilio chochote kuhusiana na uongozi wa Simba?
Kilio kinaenda kupotea, kilio kinaenda kuisha kabisa. Unajua mashabiki sisi tunakuwa na jicho la mbali. Sisi ndo mashabiki wenye macho ya kuona sehemu tofauti. Tumeenda kuona kabisa kwamba timu yetu inapoelekea sipo, ikabidi mashabiki tupaze sauti. Ndio hivyo viongozi wamesikia. Unajua viongozi walikuwa mabweteka, lakini tulivyopaza sauti viongozi wameenda kusikia, yani na 100% wamelifanyia kazi. Umeona sasa hivi tulikuwa tunalia kocha, timu haishindi vizuri, tumeletewa kocha, tumeletewa nani coach wa fitness. Umeona kwa timu sasa hivi inaenda kuwa sehemu salama, kwa sababu hutasikia mtu anaimba uongozi, hautamsikia mtu anaimba sijui nani, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu nilimnukuu kasema mshahara mashabiki ni ushindi. Sasa tumeenda kuona ushindi ambao tunapata. Hautamsikia shabiki analalamika hata huyu mmoja, utaenda kusikia mashabiki wote wanafurahi na wanaenjoy na timu yao. Tunaenda kujipa nafasi sasa sisi mashabiki tulivyoitwa kwamba mashabiki sisi ni mashabiki bora. Tunaenda kujipa nafasi sasa ushabiki bora ambao tulikuwa tunauhitaji sasa. Ndio huu sasa.
Mbele yenu mna mchezo dhidi ya Azam na kesho kutwa mna mchezo dhidi ya Wydad. Unawapa salamu gani hawa ambao bado hawa wapinzani wenu ambao bado hamjakutana nao mpaka hivi sasa?
Mimi nawapa salamu kwanza alivyo naanza na Wydad kwamba salamu kwanza, wamekuja kugonga geti la seli lililoandikwa kuna mbwa mkali.
Anza na Wydad.
Kwa hapo wameingia na kungatwa tu. Yaani wakija watakiona cha kukipata. Na nawaambia na Azam walisema kwamba hizi tano walizoshinda zina mtu. Sasa nawaambia wao wanaenda kula kama sio 7 8 kwenda mbele, kwa sababu ni hii Simba ambayo ishatoka misuli ya mishipa humu kwenye hasira za Simba zimetokea. Na Benchikha ni yule Benchikha anaotafuta. Na Benchikha unajua anatafuta nini? Anatafuta kwenda kufundisha Manchester United.
Anatafuta.
Kwenda kufundisha Manchester United.
Una nafasi yake pale.
Sasa ndo na yani salamu anawapelekea kwamba yeye anaweza kushinda kwenye timu yoyote.
Baba,
Nashukuru.
uzuri wa ua huanzia kwenye mizizi. Ua likimwagiliziwa vizuri, mizizi kastawi, maua utayaona yakipendeza. Tulilia na viongozi ambao ndo mizizi yenyewe imeturekebishia sasa hivi matatizo hakuna, roho zetu sisi nyeupe. Tunachoenda kukifanya sasa, tutaenda kuwaona wale washabiki ambao walikuwa wanavaa jezi za Simba huku ni wa timu jirani. Sasa tutakuja kuwaona kwamba sasa hivi watazungumza nini.
Mchezo uliopita nilikusikia unasema kwamba hautakuja tena uwanjani.
Hapana, kabla
Ilikuwa ni mchezo dhidi ya Wydad.
hapana.
Ulikuwa ni wewe.
Ambacho nilikizungumza nilisema
Sema ni Ahmed Ally ndio anayekuhamasisha kuja uwanjani. Baada ya hapo hautakuja tena uwanjani. Kipi leo kimekufanya uje uwanjani?
kilichonifanya nije uwanjani baada ya kocha Rabori, baada ya kocha Rabori kuingia, tukaona mechi ya kwanza kule Jwaneng Galaxy, tukaona boli inavyotembea, tukaenda Wydad tukaona boli inavyotembea. Sasa hivi
Ukasema mechi inayofuata lazima niende uwanjani.
nikasema mechi inayokuja hii Na hili hapa aliishia hapa. Kesho mapema pale Ahmed Ally anafika mimi wa kwanza kumwomba radhi. Baba, yaliyopita si ndwele.
Ili swali umembana ndugu yangu, kwa sababu hakuna mwana Simba ambaye hajalalamika. Unajua kiuhalisia tuzungumze football, sio kiushabiki. Umeshanielewa? Mimi ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Simba. Lakini huyu alilalamika, na ukiacha huyu tu hata mimi pia nililalamika. Lakini yote mwana Simba analalamika ili timu yake ipate mafanikio. Umeshanielewa? Kwa sababu kila mwana Simba anajua Simba yake inavyocheza vizuri. Ukiona mtu analalamika timu yake ikicheza vibaya alafu mtu anaongea pembeni, huyo sio mshabiki wa Simba. Lakini mshabiki wa Simba ni yule ambaye timu yake ikicheza vibaya anazungumza kutokana na mazingira ya timu yake inavyocheza. Ni shabiki ambaye analalamika kutokana na timu yake inavyocheza. Kwa hiyo ndugu yangu alizungumza kwa sababu kile kipigo unavyotoka umepigwa kiuhalisia.
Uchungu.
Wewe, yani kiuhalisia sio wewe. Umeshana wengine wanachanganyikiwa, yani anakabuza, anajikuta yani unajua ukipenda timu, yani unapenda kweli kweli kiuhalisia.
Inamaanisha timu iliyowafanya mpaka mchanganyikiwe.
Yani unapenda kweli kweli kwa sababu kuna wale waliosema Ahmed Ally asije Mbagala, akija Mbagala nitampiga mawe. Lakini sio kwamba atapigwa mawe, kwa sababu huwezi ukampiga Ahmed Ally mawe, sio kama anacheza namba 8 wala namba 9. Isipokuwa ile ni kwamba mtu kwa hali ile sio yeye. Lakini leo akienda huyo huyo aliosema, unaweza kukuta anaomba apige picha na nani? Na Ahmed Ally. Kwa sababu gani? Kwamba kwa muda ule alikuwa sio. Kwa hiyo huu mpira kiuhalisia, shabiki wa Simba yoyote anayejua Simba kina Gianni James Koteki na Emmanuel Okwi ni yule ambaye anapenda furaha. Ni yule anayependa furaha. Kwa hiyo sisi wana Simba, mpira huu leo hakuna mwana Simba ambaye ameondoka hapa analalamika. Umeshanielewa?
Ni furaha.
Kila mtu ana furaha, umeshanielewa?
Namtafuta Mchome ndo ana chombo chombo sana, nimsikie leo anaongea nini?
Kwa sababu leo ukimsikia mtu hata akisema Mangungu, unajua kiuhalisia viongozi wakisema si kwamba hawapendwi. Umeshanielewa? Lakini kiongozi hawapendi.
Sio kwamba watu hawampendi Mangungu.
Ngoja kujenge sawa, si kwamba hawapendwi.
Ila
Isipokuwa unajua kiongozi akifanya vizuri, si ndio? Na ukazidi tu kumsifia atabweteka. Ataendelea pale pale alipo, sina sifiwa bwana. Kuna wakati mumboost ili pale alipo kama anafanya vizuri kidogo aongeze zaidi kwamba kumbe watu bwana ni nani kidogo tu wanalalamika. Kwa hiyo Simba watu wanataka kama hivi. Kwa Benchika kiuhalisia, huu Benchika mimi sikufichi, Manchester United sasa hivi tu anamchukua. Mimi sina kama uamini, mimi nakwambia kweli, kalili ya maneno, Manchester United wanamchukua Benchika kutokana nini?
kutoka Simba.
Ni mtu hatari. Yaani viongozi wasipokuwa makini.
Benchika akiondoka nyewe mtabaki na nini?
Hawezi kuondoka Simba sina hela.
Tutabaki sasa hivi Benchika akiondoka kutokana ameacha yani ameacha vifaa pale, kwa sababu Benchika ni mwalimu ambaye amevuka viwango vya juu. Sasa hivi huwezi amini Benchika akiondoka hata Boko ana CV kama Benchika. Iko wazi, yani Benchika akiondoka hata John Bocco ana CV kama Benchika, sababu Benchika amini, yani Benchika ni mtu ambaye anatisha.
Akishika benchi ushindi ni
Yaani unajua anatisha kuliko. Kwa hiyo viongozi wa Simba na wahusia wawe makini, maana Benchika muda wote Manchester United wanamchukua. Yaani soma siara.
poa poa.